Zungumza hizi habari za mtu mmoja anaitwa Yeremia. Kusoma kile kitabu cha Maombolezo sura ya 3 ule mstari wa 9 anaposema kwamba ameziziba njia zangu kwa mawe yaliyochongwa, ameyapotosha mapito yangu. Tunaweza kuona hizi habari za Yeremia. Kuna mahali fulani Yeremia aliweza kupita. Kuna mahali fulani watu walipigana naye sana ukisoma habari zake. Lakini tunaona kwamba Yeremia anajitia moyo, anajitia nguvu, anavuka kile kikwazo. Lakini pia nataka niseme na wewe ambaye saa hii unasikiliza habari hizi za ufalme wa Mungu kwamba kuna watu wako mbele yako na wamesimama kwenye maisha yako, wamesimama kwenye kazi yako, wanapambana na wewe ili usiweze kutoka. Anasema kwamba Yeremia walipambana naye, walimwekea mpaka mawe. Mawe ni vikwazo, mawe ni watu leo ambao hawataki wewe ufanikiwe. Kwa hiyo unaweza kujifunza kitu kikubwa, kwa nini Yeremia pia alishinda na hakuogopa wale watu ambao walikuwa wamesimama mbele yake ili kuzuia kwamba Yeremia asitoke wala asifanikiwe kwa chochote. Kwa hiyo unajifunza kwamba Yeremia pia hakuogopa, ila alisimama, alimwamini Mungu zaidi. Kwa hiyo nataka niseme na wewe sahi, kuna mahali umekwama, kuna mahali umejitahidi utoke, lakini bado umekwama, bado uko chini, bado uko kwenye giza. Nataka niseme na wewe, Mungu ni mwaminifu kwako unaposikiliza habari hizi. Mara ngapi umejitahidi kutoka, lakini kuna watu wanakuzuia. Kama Yeremia, huyu alikuwa ni nabii, lakini bado watu walipigana naye. Kuna wakati walimtumbukiza mpaka kwenye mashimo ili kupambana naye, kwamba kuzuia maono au ndoto zake. Nataka nikutie moyo mwana wa Mungu pale ulipo, kwamba ni saa yako unaposikiliza habari hizi za ufalme wa Mungu. Kuna watu wamekaa mbele yako unapojitahidi kufanya kazi, unapojitahidi kufanya biashara, lakini kumbe nyuma ya biashara kuna watu wanakuzuia, kuna watu wanapambana na malengo yako, kuna watu wanapambana na ndoto yako, kuna watu wanapambana na utumishi wako, kuna watu wanapambana na hatua zako, wanatamani tu wakurudishe nyuma kwa namna yote ile, kwa magonjwa, kwa vikwazo mbalimbali, kwa mateso, ili wavuruge pengine hata akili yako isipate kuelewa. Lakini nataka nikutie moyo unaposikiza habari ya ufalme wa Mungu sahihi, kwamba amini ya kwamba hapo ulipo utatoka, wala usichoke, wala usikate tamaa, wala usiwe na hofu, wala usiogope, kwamba vita hiyo Mungu anapoweza kuingilia kati kwenye vita yako, Mungu anakwenda kuimaliza. Tunaona kwamba Yeremia hakuchoka, hakuchoka Yeremia hakuchoka wala hakukata tamaa. Unajua kuna wakati mwingine unajitahidi kuendelea mbele, lakini unafika wakati huoni mbele, huoni mafanikio, huoni nini unataka kufanya. Ni kwa sababu adui amefunga saa nyingine hata akili na ufahamu, usielewe unachokifanya. Lakini nataka nikutie moyo, unaposikiliza habari ya ufalme wa Mungu, liamini neno la Bwana sahihi kwamba hicho kikwazo na hicho kifungo ambacho unakiona leo kinatoka kwenye maisha yako. Saa nyingine umejitahidi kutoka kwenye familia yenu, lakini ndani ya familia kumekuwa na vita. Kama Yusufu, kumekuwa na vita, watu wanapigana na wewe, hawataki kuona unafanikiwa, hawataki kuona unainuka, lakini pambana katikati ya yote, katikati ya hiyo vita lazima ushinde tu. Nami nakutia moyo kwamba usichoke wala usirudi nyuma, hiyo vita ni ya Bwana na utashinda kuanzia sasa. Ninakutia moyo kwamba usiogope. Yeremia hakuchoka, alipambana mpaka mwisho wa siku. Yeremia amebeba ushindi kwa sababu alikuwa na Mungu. Kwa hiyo vita yoyote ile, tembea na Mungu na utashinda. Tembea na nguvu za Mungu na utashinda. Tembea na ujasiri wa Mungu na utashinda. Tembea na uwezo wa kuliamini neno la Bwana na utashinda hiyo vita. Nami nakutia moyo sahihi pale ulipo, hata kama umeingia kwenye shimo, maadui zako wamekuingiza kwenye shimo, biashara yako ipo kwenye shimo, ndoa yako ipo kwenye shimo, uchumba wako upo kwenye shimo, watu wengine wameficha hata nyota yako makaburini, wengine nguo zako za ndani zimefichwa. Hiyo ni vita, lakini usiogope, simama kwenye maombi, acha kwenda kwa waganga, mwamini Yesu sahihi, na neno hili kutie nguvu kwamba hiyo vita inawezekana kwa Bwana, na hicho chochote na hiyo changamoto yako inawezekana kwa Bwana sahihi kutoka. Mwamini Mungu tu kwamba yupo, anaweza yote. Usiende kwa mganga yote. Kuna watu wanasumbuka waganga. Nataka nikwambie, waganga ni matapeli wakubwa kabisa, na wanapoteza maisha ya watu mpaka leo. Nataka nikutie moyo, acha kwenda kwa waganga. Wengi wameenda kwa waganga, lakini hakuna majibu. Hata mimi unaponiona hapa, mtumishi wa Mungu, niwahi kwenda kwa waganga, lakini ni matapeli waganga. Mwamini Yesu Kristo hapo ulipo, utatoka kupitia jina lake. Na saa hii ukisikia maneno haya, amini, nguvu za Mungu zitakutoa mahali popote ambako adui yoyote amezika maisha yako, utatoka katika jina la Yesu. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana. Tukutane wakati mwingine tena. Amen.